Karibu tena. Jux ameendelea kutunyoosha kwelikweli baada ya kuweza kufunga ndoa siku za hivi karibuni, na mpaka anavyozungumza sasa hivi sherehe bado inaendelea. Familia yote imeweza kwenda vacation. Jux pamoja na mke wake pamoja na ndugu wa karibu wa Jux na ndugu wa karibu wa Priscilla wote wako vacation kwa sasa, wameendelea kusherekea ndoa hiyo ama harusi hiyo ya Jux ambayo iliweza kufanyika siku za hivi karibuni. Hili ni jambo kubwa ambalo limeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii, Jux kuweza kumpata mwanamke wa chaguo lake, mwanamke wa ndoto yake. Tunafahamu kwamba mama yake mzazi alikuwa akimwekea mipaka Jux kwamba hataki Jux amuoe mwanamke wa Kitanzania kwa sababu wanawake wa Kitanzania wanagubu sana. Akaamua kuweza kumlengesha huko Nigeria kwenda kumtafuta mwari ambaye waliweza kufanikiwa kumleta hapa Tanzania, na mipango ya ndoa ikawa imeweza kuwekwa, na hatimaye Jux tuliweza kushuhudia akioa mwanamke wa Kinigeria na kuwaacha dada zetu hapa Tanzania. Jux kuweza kufuata mwari huko Nigeria na hatimaye kuweza kufunga naye ndoa. Hili ni jambo kubwa ambalo liliweza kutendi sana katika mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, Jux kuweza kufunga ndoa na Priscilla ambaye kwa sasa ni mke wake, na wameendelea kushare posti mbalimbali pamoja na video wakiwa vacation, ndugu pamoja na bwana harusi na bibi harusi wote wako huko Zanzibari wakiwa wanaendelea kurabata kusherekea Jux kuweza kumuoa mwanamke mrembo, mstaarabu, mpole, mwenye heshima zote ambaye ameweza kubarika na familia nzima ya Jux. Katika tukio jingine ambalo liliweza kuhappen ni baada ya Jux kuweza kumvalisha pete tena nyingine, achana ile pete ya ndoa, Jux ameweza kumvalisha mke wake huyo pete nyingine yenye thamani ya takriban ya milioni 130, baada ya Jux kuweza kumfanyia surprise mke wake huyo Priscilla katika tukio kubwa ambalo kwa sasa limeendelea kutendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko katika sehemu ambayo wapo familia nzima, Jux pamoja na mke wake huyo Priscilla pamoja na ndugu wa karibu wa Jux na ndugu wa karibu wa Priscilla. Na hapa pia kuna tukio ambalo Priscilla aliweza kulitamka rasmi mbele ya umati wa watu. Nitakuwekea hapa uweze kushuhudia kile ambacho Priscilla aliweza kutamka kwa mara ya kwanza kabisa, Jux kuweza kuvuna dodo kwenye embe, kuweza kujipatia dodo, mwanamke aliyefundwa, aliyetunzwa, akatunzika. Hatimaye Jux ameweza kuvunja kikombe kwa mara ya kwanza kwa mwanamke ambaye ameweza kumuoa dada huyo Priscilla. Ukweli wote umeweza kuwekwa wazi baada ya Priscilla kuweza kuzungumza haya. Hebu shuhudia kile ambacho kiliweza kuzungumzwa na mke wa Jux kwa mara ya kwanza kabisa kufunguka ukweli baada ya Jux kuweza kumuoa siku za hivi karibuni.
I'm young and like there's a lot of distractions, there's a lot of things, and it tells me this step might be just go with the flow. Just I know you want this, I know you want this, but this is for you. Do you understand? This is the best. And during the process, it's more than what I expected. It's the greatest. It's not the best, it is the greatest, because I have never seen any man. I don't know anybody. And the thing about me and my husband is not just about social media. When we are together, I'm so happy. I'm so relaxed. I'm so at peace. And I feel that with him as well. He's so at peace. We're so relaxed. We're like best friends. We're like friends. We support each other in every way. And I'm so grateful to God for finding this person. And I know, like, there's a lot of scary things about marriage. There's a lot of disease. But I always tell him, I don't think I'll see us as being married and we're friends. We are going on this journey together. This is not marriage. This is a forever and a lifetime. This is a journey that people will look forward to and say, wow, if these people can achieve this, I can achieve this. My story will be different. And I know because God has aligned it. And this is a journey that God has pointed out and no man can stop. Thank you.